Mkuu wa wilaya ya Kigoma mkoani Kigoma Ester Mahawe amewataka wakazi wa wilaya hiyo kuacha ubishi katika masuala ya kimaendeleo. Mahawe ametoa wito huo katika kikao cha Baraza la ushauri la wilaya hiyo na kusema kuwa Kigoma kumekuwa na utamaduni kwa wakazi kukataa kuchangia miradi ya maendeleo na hasa maji na elimu na kuanza kubishana. Hivi karibuni itakumbukwa kwamba baadhi ya vijiji wilayani humo wakazi wameripotiwa kugoma kulipia maji kwa kile wanachodai ya kwamba bidhaa hiyo ni ya Mungu na sio ya binadamu. Anaripoti Ali Dreams Kigoma, nami naitwa Mika Ndaba.
Naomba sana hili lifanyiwe kazi. Sikubaliani na swala la upungufu wa vyoo mashuleni wakati sisi tuna uwezo. Serikali inatusaidia kwa mambo makubwa. Hii nchi ni kubwa na kila pahali inapaswa kupeleka huduma, lakini kuna yale mambo ambayo yako ndani ya uwezo wetu wenyewe. Shule ina watoto 700, ina watoto 1000, ina watoto 2000. Bado mnataka tena mpaka mkurugenzi aje ajenge au serikali kuu ilete pesa. Tutachelewa sana. Hii si sawa. Watendaji, mnanisikia? Kazi yenu sio kukaa ofisini. Nendeni kwenye maeneo ya wananchi na waheshimiwa madiwani ambao waliomba ridhaa ya kuwaongoza wananchi na kuwa wasemaji wa wananchi. Warudi kuhamasisha maendeleo. Wananchi mbona wanaelewa tu. Kwa hiyo twendeni tukahamasishe maendeleo yetu wenyewe. Tusigomeshane, na mahali popote penye mgomo nipatiwe taarifa ili tu identify wanaosababisha migomo ya wananchi kutokufanya shughuli za maendeleo kwenye maeneo yao. Vyoo, tunajadili vyoo karne ya 21, vyoo. Kuna wengine nasikia hata manyumbani hawana vyoo, wanaenda jisaidia ziwani. Mambo gani haya? Kuna vitu vingine ni vya aibu. Tunailaumu serikali imesahau Kigoma, Kigoma iko nyuma. Kigoma tunairudisha nyuma sisi wenyewe wana Kigoma. Sasa tuendeni tuijenge Kigoma yetu. Hakuna atakayetoka kwingine. Hakuna mtu atatoka Arusha, Tabora, Shinyanga kuja kuijenga Kigoma. Tukaijenge Kigoma yetu wenyewe. Tuondoke pembezoni. Tubaki pembeni kwa sababu kijiografia tuko pembeni. Upembezoni wetu unaletwa na masuala ambayo sisi wenyewe tunajirudisha nayo nyuma. Kwa hiyo tusifanye kila kitu huku ni siasa. Tukienda huko vijijini wanakuambia maji ni ya Mungu. Jamani, ifike mahali tutoe elimu kwa wananchi wetu. Kuna sio kila kuwa wabishi sio sifa. Tunabishia mpaka maendeleo yetu wenyewe. Jamani, sio sifa hii, tusijivunie. Mimi sioni kama ni sifa. Kwa hiyo wale wameelewa. Wameelewa na tunakwenda vizuri. Kwa hiyo na huko kwenye nani, kwenye kata zenu, mahali ambapo kuna shida tushirikishane. Lakini nendeni mkafanye kwanza. Tuondoe changamoto. Matofali ya vyoo ni mangapi jamani? Matofali ya vyoo ni mangapi? Hata ukikwama mkisema jamani sasa hapa sisi tumeshafyatua tumejenga mpaka hapa, mkurugenzi fanya ufanyalo tuletee bati tuwezeke vyoo, utashindwa? Hashindwi. Lakini mnazo kata 19 na zote zinaangalia hicho hicho kikapu kidogo. Sio sawa, tutachelewa kufika.